Najisikia vizuri, maisha yangu yanaenda vizuri moja kwa moja.
Maisha yako yanaenda vizuri. Nimesema ashuhudie kidogo kwa sababu jana, hivi jana ulinipigia simu?
Ni jana asubuhi.
Jana alinipigia simu mpaka nikamshangaa Mungu. Wangapi walikuwepo wakati nilipokuwa naongea naye mambo fulani ile mara ilikuwa mara ya kwanza, siku ya pili yake alipokuja. Tangu siku hiyo
Aliponijia akae moyoni mwangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka
haja tena ya kutangatanga, ninaye
Yesu
amani moyoni.
moyoni mwangu.
Amen, amen. Ulipokuja hapo ulikuwaje?
Kwa kweli nilipokuja hapa, kwanza mwanzo mwisho, nina kama 1 month, kama miaka 15 bila kwenda kanisani, na mimi ni Mkristo kabisa.
Wewe ni Mkristo. Ehe.
Ila mimi kila rafiki yangu akiniambia twende kanisani na mkana.
Uendi.
Ila kwa mimi kwanza, mimi niliteseka sana.
Ehe.
Kila mpango mimi nikimpanga mpango yangu haiendi.
Haiendi. Haiendi.
Mara nikimpanga nikipata hela kidogo ndio hivyo kwenye pombe kabisa.
Kwenye pombe tu.
Na bahati nzuri
Kwanza ngoja nikuulize kitu. Ulipokuja hapa kiu ya pombe imekata?
moja kwa moja kiu ya pombe sasa hivi nikiangalia bia ni kama natapika moja kwa moja.
Unatapika? Nakupa unabii, kila kiu itakatika. Hata kwa mume wako kiu itakatika. Hata kwa ndugu yako kiu itakatika. Natuma radi za moto, kila pepo litaachia watu. Watu watarudisha maisha, watajenga. Sema fire. Ndugu huyu hakuna mtu aliyemjua, asilimia kubwa wanamfahamu. Ana jina linaloitwa Oyo. Yeye. Anajulikana sana. Ni mfano. Lakini sasa hivi unasema ukiona mtu anakunywa nini?
Yaani nikiona pombe sasa hivi yani na ni kama sijui niseme nini. Na bahati nzuri kila mtu ananijua hapo sasa hivi, yani hapa asilimia nyingi watu wananijua.
Kila mtu anakujua.
Mimi sasa hivi yani mtu akija kwangu sasa hivi laki inakaa mfukoni moja kwa moja.
Lakini nakaa mfukoni. Hebu angalia mtu amekaa pe. Unapopiga makofi unajiungamanisha na mbingu. Muujiza utakuja itakuja kwako. Wapi wenye imani wanaosema ni safari yangu na mimi Bwana afanye kwangu. Nataka fedha ibaki kwenye mikono yako. Nataka chanji ibaki kwenye mfuko wako. Pokea nguvu ya kinabii. Hakuna atakayezuia baraka isije juu ya maisha yako. Pesa ilikuwa ikae kwako.
Yaani na maana kwa mimi yani napata milioni siku tatu sina hata mia.
Siku tatu imeisha.
Na bahati nzuri kila mtu, yani asilimia nyingi ya hawa watu waumini hapa wananijua kabisa.
Wangapi wanamfahamu? Haya, kumbe katibu wa chama anafahamu yeye. Kumbe mnafahamu asilimia kubwa. Unasema huni pombe tena.
Kabisa.
Tangu umekanyaga hapa.
Yaani kabisa.
Una muda gani umefika hapa?
Nina kama sasa ni wiki ya pili sasa hivi.
Wiki ya pili umeingiza tu miguu hapa.
Wiki ya pili.
Nikakutamkia mambo fulani.
Kabisa
Na nilikutamkia kuna manyoka, kuna ndoto ulikuwa unaziota.
na mimi nimeshaona kuanzia mimi nilipokuja hapa, kwa kweli sasa hivi ndoto sina hata kidogo.
Hata ndoto chafu hauoti tena.
Hata kidogo.
Manyoka wamehama.
Wameenda kabisa.
Nikufananishe na nini Bwana? Hakuna wa kufananishwa na wewe. Yesu anaweza hawezi? Pesa inabaki. Jana akaniambia mpaka kaka yake Kimani. Alisema Kimani, ulimwambia kwamba ile ni kama ile ishi
Yaani ni kama nikienda hata sokoni na 20,000 narudi labda na 18, 17.
inabaki.
Nabaki hela kabisa.
Ni kama ile inaongezeka mfukoni.
Ni kabisa.
Ilikuwa ikai hata 100.
Yaani nafika hata sehemu, yani mimi watu marafiki zangu wananishangaa. Mimi napiga milioni siku tatu sina hata mia.
Milioni kwa siku tatu.
Sina hata mia.
Angalia watu walivyokuwa wanachezewa. Alikuwa na nyota ya kumiliki fedha. Alipokuja juzi nikaonyeshwa pesa alizomiliki, akaniambia ni juzi nimemiliki milioni 20. Milioni 20. Hiyo pesa hajui imepita wapi mpaka leo.
Sasa nataka nikutamkie neno la mamlaka. Upokee mamlaka. Kuna fedha naziona nikufungulie, na hiyo fedha itafanya kazi safari hii.
Nashukuru sana.
Sawa?
Nashukuru sana.
Uko tayari?
Kabisa.
Wangapi wanasema wakamuone anaitwa Oyo? Oyo. Oyo maana yake nini? Eh? Thomas, Oyo maana yake nini? Kijana wa mama. Mama Nuru amesema kijana wa mama. Ndio Oyo. Jamani, sasa umekubali kutembea na Yesu?
Kabisa.
Umekubali kuokoka kabisa?
Kabisa.
Mkeo yuko wapi? Juzi nimekuambia uje naye.
Mama bahati nzuri leo ameenda kanisani.
Ameenda kanisani. Okay.
La juzi alikuwa hapa.
Ujuzi alikuwa hapa.
Kabisa.
Nataka mje wawili. Ila kuanzia leo na kutamkia kuna baraka zitakuja tena.
Asante sana. Nashukuru.
Na utakapokuja Jumatano na mkeo kuna mambo nitawaambia na baraka zitakwenda kuonekana. Hii nyumba mnayojenga nataka mkamalize, yani muanze kupandisha.
Nashukuru sana.
Muanze kupandisha. Kuna pesa jamani, hela sasa hivi inakaa mfukoni. Sasa kama tumezuia hela, nguvu ya Mungu imezuia hela. Hela sasa hivi inakaa wapi? Juzi ikikamatwa milioni 20, hii milioni 20 unafikiri ni mchezo? Inaisha ndani ya siku ngapi?
Tatu.
Hamna. Na sasa sio kama nasema uongo, ni kweli. Wangapi wanamfahamu ndugu huyu? Kibaoni sana wanamfahamu. Baa zinamfahamu. Hivi ulikiwa ukiingia baa unaita kreti zote?
Yaani sielewi hata kwa sababu hata mimi kabisa, yaani hata nikipiga hata labda kama nikinywa bia labda bia tatu, lakini nashangaa nikienda nyumbani sina kreti tatu.
Siku nilimwambia mambo mengi. Hamna hela. Si hela ikae sasa. Awe mwanaume nyumbani. Mama akafurahi. Si ndivyo jamani eh? Maendeleo yafanyeje? Yaje. Madhabahu hii haichagui watu. Walevi. Juzi baba Elisha akaniambia jana, nilikuja hapa, kuna siku anakutana na mimi analewa, anafunga macho, anasema huoni haya, unakaa tu na mimi, unacheka na mimi, unajifanya uelewi pombe, lakini pombe inanuka pombe. Umenionyesha upendo. Mimi sijali uwe mlevi uwe nani, najua ukikanyaga hapa lazima pombe itakata. Ukikanyaga hapa magonjwa yatakata. Ukikanyaga hapo umalaya utakata. Ukikanyaga hapo ukahaba utakata. Ninakupa unabii, kanisa ni taasisi au kanisa ni mahali Yesu ametengeneza watu wote wakapata ukombozi. Natamka pokea ukombozi katika jina la Yesu. Pokea heshima katika jina la Yesu. Wanabarikiwa hawabarikiwi. Kwa hiyo pombe sasa hivi ukiona unasikia kinyaa.
Kabisa.
Marafiki zako hawajakutafuta tena?
Yaani kwa sasa hivi naona basi wameshanitenga kabisa.
Wamekutenga? Si wakutenge tu.
Hawanipigii simu tena.
Sasa si waondoke mbali. Marafiki ambaye sio sahihi kuna faida gani? Si bora ni muunganishe na watu sahihi.
Amen.
Marafiki wabaya kama utakaa nao ukae nao kijanja, hepana nao. Ipi bora? Si abarikiwe akajenga familia jamani.
Amen.
Huyu mtu anakamata karibu milioni 10 na haendi nyumbani. Hafiki nyumbani na hiyo pesa. Nani ametenda haya? Nani ametenda haya? Sema Yesu. Sema Yesu. Okay, tupige magoti hapa. Nikupe Yesu kwanza utembee naye. Hapo chini tu. Hapo chini. Okay. Nyosha mikono kusema Bwana Yesu, leo naokoka. Natubu chini ya madhabahu. Naomba rehema. Nisamehe. Kwa muda mrefu nimetangatanga. Kwa muda mrefu nimetembea, sijakujua. Leo nimekujua, nimeona wema wako. Asante kwa kunirehemu, kwa kunisamehe, kwa kunipenda. Nimekuja kwako Yesu. Andika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu tena kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo, shetani na madhabahu yako na vitu vyako sitaki. Yesu, njoo ndani yangu, tembea na mimi, nibariki, nifungulie milango, nikashuhudia na mimi kwa mataifa. Baba, asante kwa sababu ya mwanao, kwa ukiri wake huu Uliahidi utakuja ndani yake. Ulianza kufanya ishara na miujiza kama ulivyosema, wasipoona ishara na miujiza wataniamini. Sasa ameona ishara, naomba Mungu nimkabidhi kwako. Tangu sasa mbingu ina jina lako, na tangu sasa na kufungulia mlango wa neema, na amuru baraka zimiminike juu yako. Muujiza huu wa kwanza ambaye Mungu atafanya kwako, usipoteze, tumia vizuri. Mbingu ziko juu yako. Amen. Simama tu, simama tu, ubarikiwe kwa sala hii. Yesu yuko ndani yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu tena, sio mtu wa kawaida. Fedha inakuja mara ya kwanza mpaka mikononi mwako. Usitumie hata chochote, zilete hapa. Sitachukua, sitachukua. Yaani kuna nguvu nitaingiza kwenye uchumi wako, itakuwa shida. Utaka urudi tena. Unaelewa? Nimekwambia pesa zitakazo usitoe hata chochote. Sawa? Kitu cha kwanza ulikuwa umeona Mungu. Cha pili ni kurudisha